Hatukuishia kwa majaji, pia mashahara mahakimu wa kazi nayo imeboreshwa. Mipango iko mbioni kuhakikisha kwamba watumishi wengine wa kada mbalimbali za mahakama nao maslahi yao yanaboreshwa. Maana mara mwisho nilipozungumza wakasema na sisi, nadhani wenyewe wako nje huko. Sasa hilo nalo limekuwa mjadala wake umekuwa ni tunafanyaje, tunawatoa hawa kwenye kundi hili la jumla la civil service ama wanakuwa ni sehemu ya civil service? Sasa mkiwa kwenye sehemu ya civil service hawezi kupata something special for them. Nadhani mjadala huo utakapokuwa tumeumaliza na tutamaliza hivi karibuni, basi nao nadhani mambo yao yatatazama kwa mtazamo bora zaidi. Mjadala uliopo sasa, kama nilivyosema, mjadala uliopo sasa tu, hawa si watumishi wa serikali. Kwa kama ni watumishi wa serikali, basi na wao waingie kwenye nani ya jumla ile. Sasa bado tunaendelea na nani tutafika nalo mahali pazuri. Tukishalikwamua hapo, na wao nao watakuwa wana mtazamo wa aina yake. Kwa muda mrefu swala la miundombinu hususan majengo ya mahakama imekuwa ni tatizo kama ulivyoeleza, kuna upungufu mkubwa. Kama nilivyosema, watu wa Kigoma wanakuja Tabora, watu wa Sumbawanga wanakwenda Mbeya. Kwa hiyo ni safari kufuata huduma ya mahakama. Sasa ukishindwa nauli na wewe ndio unayedai haki yako, basi ndio hukutokea. And then unapoteza haki yako. Kinalo shabaha yetu ikasema kwamba tujenge mahakama katika kila mkoa. Tujenge mahakama katika kila mkoa ni jambo tunaloliweza. Kupanga ni kuchagua na kuamua makusudi. Nadhani tumeanza hiyo program. Funding has been elusive a bit, lakini nayo pia tutaona namna ya kuliweka sawa kabla ya tarehe 25 Oktoba, ili tuelewane vizuri tutakwenda nalo vipi jambo hilo. Kwa hiyo lakini kwa kile ambacho tumeweza kukipata kwa sasa, ndio mahakama ya Kagera imeshajengwa, ya Shinyanga imeshajengwa, mahakama za mikoa zimejengwa, za wilaya zimejengwa, mahakama za mwanzo zimejengwa. Kwa hiyo tumepiga hatua. Lakini jambo zuri ni kwamba mahakama za sasa zinazojengwa tofauti na zile za zamani, hata zile za mwanzo. Ile korti ya babu yangu pale Msoga haifanani na korti iliyojengwa sasa. Maana zile korti za zamani tu ni kama ndio inaitwa baraza tu. Unajenga maslabu huku ya zege huku na huku, wanakaa kulia na kushoto na meza pale. Basi sasa hivi kwa kweli ni nzuri. Ni nzuri, hata ukienda kwenye mahakama ile ni nzuri. Kwa hiyo hii nadhani ndio usasa wenyewe. Ndio usasa wenyewe kwamba kila kitu kinakwenda kwa wakati, mbadilike mwende na wakati. Kwa hiyo naamini kwamba mpango uliopo utaendelea, na nadhani tupata support ya Benki ya Dunia tutafanya vizuri vizuri zaidi. Kama ulivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa TEHAMA. Nawapongeza kuwa katika hili mahakama nanyi hamkubaki nyuma. Inatia moyo kuona kuwa taratibu mnabadili mfumo wa uandishi na utunzaji wa kumbukumbu na mwenendo wa kesi na mambo mengineyo kwa kutumia TEHAMA. Inafurahisha kusikia kwamba kwa sasa takwimu za mashauri ya nchi nzima zinapatikana kwenye mtandao. Jaji mkuu akikaa ofisini kwake anaweza kujua kinachoendelea katika mahakama zote. Mimi nadhani hayo ni hatua kubwa ya maendeleo. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwenye hilo. Lakini nasema kwamba haya si mafanikio madogo, kwa sababu siku hizi ukitumia TEHAMA kurekodi mwenendo wa shauri nao unasaidia. Yaani maana wasifia kweli nyinyi majaji na mahakimu, sijui mnafundishwa wapi. Mtu akisema nyinyi mnaandika tu, alafu unajua kwa uhakika fulani nikasema nini. Sasa lakini nasema hamna haja kwa sasa, hakuna haja ya kufanya hivyo. Teknolojia imefika mahali pazuri, proceedings zitakuwa recorded.
Ukitoka unakwenda unasoma, unahariri pale ambapo hapakwenda sawa sawa, inakurahisishia katika kufanya uamuzi. Na maadamu hiyo mkiieneza katika system nzima hii, it makes life easy for the judges and magistrates, lakini also pia inarahisisha dispensing justice katika nchi yetu na watu wanafurahi. Lakini pia inasaidia jarada halionekani, jarada limepotea. Hayo yote yanatusaidia kuondokana nayo kwa sababu kwenye TEHAMA hii kuna backup pia, unless mtu aende akafute mpaka kule nyuma kabisa kule ambao sio rahisi sana. Unahitaji kuwa mtaalamu kweli kweli. Hata kama yako hii hapa nani desktop yako itakuwa imepoteza, lakini ile mainframe ile itakuwa bado inayo kumbukumbu hizo, mnaweza mkaziretrieve. Hakuna sasa story imepotea. Kwa hiyo inatusaidia sana, imeboresha sana utendaji wa kazi, na ndio maana ina speed up sana hiyo. Katika hotuba yako Mheshimiwa Jaji Mkuu umezungumzia ile BRN, na siku ile niwakuta pale Mwanza mkanisema na nyinyi mna BRN yenu mnaiweka, na maana yake ni kwamba kila hakimu, kila jaji na hakimu amepewa idadi maalum ya mashauri ya kuyamaliza kwa mwaka, ni target. Lakini pia mmejipa dhima kwamba shauri lisikae mahakamani kwa zaidi ya miaka miwili, ndio limeshamalizwa. Na matokeo yake ni kwamba mashauri mengi sana mmeyamaliza katika kipindi hiki, na kwa hiyo watu wengi wanafurahi kwamba haki imetendeka, amekwenda mahakamani kudai haki yake na imetendeka. Na ikiwa target ya miaka miwili ikifikiwa, heshima tu ya mahakama na imani ya wananchi kwa mahakama itaendelea kupanda. Kwa hiyo nawashukuruni sana na wapongezeni kwa hapo mlipofikia. Lakini pia ile dhima yenu kwamba na ile backlog mjitahidi kuipunguza, na kama hivi ni kwamba taarifa iliyokuwepo ni kwamba mmeshamaliza 50% ya yale yaliyokuwepo ya zamani yanayosaidia, na hiyo ni mafanikio makubwa, maana ilikuwa 6887 2012, sasa imebaki 3632. Yenyewe pia ni progress, kwa sababu kama mnavyosema wenyewe haki ikicheleweshwa ni kama haki iliyopokonywa tu. Sasa mnapodili na yale ya zamani backlogs, na mnapoongeza jana umevuna 13 kwenye mahakama kuu, umevuna na mmoja kwenye mahakama ya rufani, basi mnaambia haya, wewe ni haya ya zamani shughulikeni nayo. Kiwagawia wale 13 wale, kila mmoja akipata 200 200 hapa 2600 kuisha. Kabisa. 2600 zimeisha, mnabakia na 1000. Mkigawana gawana, I'm sure mimi kwa trend tunayokwenda nayo hii, mimi nadhani tutafika mahali tu the court itarudi mahali pale itafika mahali pale ambapo watu wote wanaitegemea iwepo. Mashauri yanakwenda kwa haraka, hakuna backlogs bila sababu. Mimi nadhani tumefika mahali pazuri. Na sisi wengine tunawapigia debe sana huko, maana kuna watu wanafanya court bashing tu. It's just bashing. Hata hawa sisi ambao tuko ndani tunajua what is really going on. Ndio maana muda mwingi tunajitahidi kuwatetea kwa sababu tunajua exactly this what the situation is na efforts ambazo sisi tunasaidia kuona kwamba hali inabadilika na inaboreka kwenye mfumo wa mahakama ili haki iweze kutendeka kwa wakati.